وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وسيدنا وملكنا ولي نعمته علينا من الشاهدين والذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة الخلة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف صور الجسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه إليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يَا قَوْمِ ادْخُلُوا الْأَرْضَ الْمُقَدَّسَةَ الَّتِي كَتَبَ اللَّهُ لَكُمْ وَلَا تَرْتَدُّوا عَلَىٰ أَدْبَارِكُمْ فَتَنْقَلِبُوا خَاسِرِينَ. إِلَى آخِرِ الْآيَاتِ الْمَقْرُوءَةِ. يَا قَوْمِ, watu wangu, wafuasi wangu, imeondoshwa ye ya qaumi, mafahamu hudhifa bihi yau mutakallim, ya qaumi, enyi watu wangu, udkhulul ardha, ngieni katika hii ardhi, almuqaddasa, ilo tukufu, mafahamu, allati, ardhi ambaye kwamba kataba Allahu lakum, alo ahidia kwenu nyinyi Mwenyezi Mungu, alo ahidi kwenu nyinyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa kataba wakati mwingine ni wajaba faradha, mfahamu, kutiba alaikum siyamu, mafaradhiwa, lakini hapa mimaana si kwamba ni lazima, ni ahadi aliwapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya qaumi, enyi watu, udkhulu, ngieni, al-ardha, fil ardhi. Tayib, na kwanza tulugha ya qaumi, dakhala yataaddi biharfi jarri wa hiya dharfiyya, mafahama, kama kharaja yataadda min harfi jarri wa hiya min. Kisema kharajtu albayta, mafahama, maana kharajtu min albayti, na ile baita sio mafuulu, mafahama. Kharajtu albayta ni mansubu binaz'i alkhafidh, takdiruhu kharajtu min albayti. Udkhulu albayta maana yake udkhulu fil baiti, ile baita sio mafuulu, sio mansubu binaz'i alkhafidh, mafahamu, imenasibishwa kuondoshwa jari wa majruru, khafidh chenye kuhifadhisha, chenye kujurisha. Tumefahamiana vizuri eh? Watu wa grama wamesoma madrasa, mafahamu. Ya qaumi dukhulul ardha almuqaddasa, mafahamu, enyi watu ngieni katika ardhi iliyo takatifu, allati, ardhi ambayo kwamba kataba Allahu alaikum, alioahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuahidi nyinyi, mafahamu. Wala tartadu, ndio wala tartaddu wala tarji'u, mafahamu, musirudini, mafahamu, rajaa karajia nyuma, ala adbarikum, kwa kinyume chenu, kinyume chenu, au ala adbarikum, mgongo wenu.
Kwa migongo yenu. Wala tartaddu wala tarji'u, mafahamu? Irtadda, murtadi ni ule alorejea kuwata Uislamu akaingia katika ukafiri, sio karudi nyuma. Irtidadi kurudi nyuma, kukarudia huko. Sasa ule aliotoka katika Uislamu akiingia katika ukafiri, ni maana amerudia nyuma nyuma kuingia katika ukafiri. Asili yake ni Uislamu, mafahamu? Mafahamu? Kule kuwata Uislamu ana taasili, kwa hivyo ndio maana anarudi nyuma kuyatelea haki yake. Fatara Allah lati, Uislamu ni dini fitrat Allah allati fatara Allah, Fatara an-nas alayhi, mafahamu? Maumbile fitrat Allah ala nasi, mafahamu? Ni maumbile ya Uislamu, mafahamu? Wote kullu mauludi, yoyote atakazaliwa uko katika nini hiyo, mafahamu? Lakini wala tartaddu, wala musiridu nyuma, tarja'u, wala tartaddu wala tarji'u, musirudini ala adbarikum, kwa nyuma nyuma yenu au kwa migongo migongo yenu. Asili ya adbari ni jamu ya dubur, msali Mtume, mfahamu? Wadhi, dubur ni nyuma huko, mafahamu? Qubul ni mbele, qubul min qablu, qubul ni mbele na dubur ni nyuma. Tumefahamiana asili ya lugha, mafahamu? Ndio ile ikaitwa tupu ya nyuma ni inaitwa dubur Kiarabu, na tupu ya mbele inaitwa qubuli, tupu ya mbele qubul Kiarabu, mafahamu? Wazi, qubul. Sasa ile dubur na qubul, mafahamu? Wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu, mafahamu? Mukazunguka, mafahamu? Khasirin, ilhali ni watu ambao kwamba wenye kukhasirika fi dunya wal akhirah. Tumefahamiana tafsiri? Wala tartaddu, msirudi, rajatu, wala tarji'u ala adbarikum, nyuma yenu, mafahamu? Fatanqalibu, mukazunguka nyinyi, khasirina, ilhali ni watu wenye kukhasirika, mafahamu? Msirudi nyuma. Hapa turudie sasa basti, mafahamu, kukunjua, mafahamu? Wali kama tulivyozungumza, baada ya kunusurika kaumi ya Musa, nao ni Banu Israila, kunusurika na Firauni, mfahamu? Akaangamizwa Firauni pale alipotoka Nabii Allah Musa na kaumu zake, mafahamu? Kuelekea wapi? Misri. Tumpeana kuelekea huko wapi? Bethlehem. Kutoka Misri wenda wapi? Wenda huku kwingine, wakapita katika Nahal, mfahamu mto ule nini? Naharu Nil, mafahamu? Nimesoma jiografia jamani, si hatukusoma, hatukingaia shule bwana. Naharu Nil, tukumbusheni, katika Naharu Nil, mto wa Nil, wakavuka, mafahamu? Mwenyezi Mungu akaonyesha na miujiza. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, piga fimbo yako. Akapiga fimbo yake katika bahari, ikatoka njia 12 na maji yakasimama kama majabali, biqudratillah, biuzmatillah, kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaingia wale ithna ashar kama ya, watu makabila 12, kila mmoja akafuata njia yake. Firauni huko kuona jamaa wameshaingia na njia iko mzuri, jamaa haya tuingieni na sisi. Wakaanza kuingia nao, wakiingia baada ya kutoka wale kufika kati, ikaja maji yakafungana fungana kaghariki. Sasa hawa wakatoka wakaenda zao, mafahamu? Lakini yule upasicho wao ni watu ni watu tu, mfahamu? Ndio kasiyatu qulubuhum. Pale pale wakipita waone watu wanaabudu sanamu, wamwambia ya Musa, ijalana alihatan, tujalie na sisi uola hapa. Kaambia innakum qaumun tajhalun, mfahamu? Aliha, mafahamu? Ja'alna ilaha kama lahum aliha, mafahamu? Wazi, tunataka na sisi waabudu. Mwatoka kwenye vikaka na kuongoza kwa Mwenyezi Mungu, mnarudi katika ule ujinga ujinga wenu, kasiyatu qulubuhum. Baada ya kutoka sasa, Mwenyezi Mungu akamwetia wahi Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam kwamba waende Baitul Muqaddas. Sasa hii ni Baitul Muqaddas, ile ile Baitul Muqaddas. Ikhtalafa alulamau fi tafsiri, mafahamu, wamekhtalifiana wanazuoni katika hii ardhul muqaddasa. Wengine akasema ni ile ile Baitul Muqaddas Jerusalem iliyoko Baitul Muqaddas.
Wengine akasema ni lani Falastini, pande za Falastini, mafahamu, na pande za Urduni kule, mafahamu, wakaingilia. Sasa ni tafasiri za wenye mufasirina, haikupatikana uhakika. Mmoja amefasiri kwa njia zake, tumefahamiana vizuri eh? Wengine kana Falastini, wengine pande za Urdun, wengine akasema ni Baitul Muqaddas wenyewe Jerusalem, mafahamu, ambao kwamba ni kwamba mimi waende kule ni kwa kurudi watani wao, mafahamana, kurudi katika nini watani wao. Vipi watani wao? Sababu watani wao wa ule mzee wao Yakobo. Nimenifahamu eh? Yakobo alikuwa pande za huku Falastini, pande za Jerusalem. Yakobo hakuweko Misri. Baada ya kuhama, mafahamu, Nabii Allah Yusufu kwa matendo aliyofanyiwa na ndugu zake hawa walikuwa Kanaani, pande za Kanaani huko, pande za Falastini huko. Nani? Nabii Allah Yaqub alayhi salatu wassalam na watoto wake 12. Si maana tumefahamiana vizuri, watoto wake 12. Miongoni katika watoto wake 12 Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam. Mfano, na wako wakikaa wapi? Pande za huko ambao kama za Kanaani, pande za Baitul Muqaddas. Sasa ilikuwa vipi wakaja Misri hao Bani Israila? Tumefahamiana vizuri eh? Ni pale waliomfanyia vitimbi ndugu zake, kumfanyia vitimbi Nabii Allah Yusufu alayhi salatu wasalam, kwa urefu sana, kisa kirefu sana, kwa kuonekanwa kule Nabii Allah Yusufu ni kipendi kwa babake, umefahamu, na alikuwa anapendwa sana. Na wewe huwezi kumpenda mtoto ila kwa maana mafulani, shekhe, usibague, lakini sawa baina auladikum fil atiya, fanyeni sawa sawa katika watoto wenu, lakini kuna wakati mwingine lazima ufanye ubaguzi, mafahamu. Utakapokumwona ule mtoto ameoka, kuoka ameoka kwako mafahamu, ni mtoto kweli, mafahamu, si mtoto adui yako, si mtoto ambao kwamba hakusikilizi, mtoto ambao kwamba anakusikiliza, anabeba mambo yako, uko pamoja na wewe, mafahamu, hapo lazima. Sasa baba naye kwa kumwona ule Nabii Allah Yusufu ana kitu kapewa na Allah kwa ile ndoto, mafahamu, aliona inni raaitu ahada ashara kawkaban, inni raaituhum li sajidin, mafahamu. Akaambia usiambie ndugu zako, watakufanyia ile ni kuonyesha ukubwa ataupata, mafahamu, wa ndoto ile, kwa ndugu zako fayakidu laka kaidan, mafahamu. Kwa upepo sina fupilisha kwa sababu na darasa tumefahamiana. Basi wakamfanya kwa nini, wakajua basi sasa sisi huyu anapendwa sana babetu, na lazima tumwepushe na babetu huyu bwana, haiwezekani apendwe yeye tu, mafahamu. Wakaingia hasabi ile, wakafanya vitimbi mpaka wakataka kumwambia baba yao, wakafanya vitimbi vao na mkutano wao kwamba sisi tumuue, mafahamu, afadhali tuende naye tumuue. Ule mkubwa wao kwamba la taktuluhu, mafahamu, msimuue, mafahamu, twende naye tumtie katika kisima mafahamu, tumtupe kwenye kisima huko, watakuja watu watamchukua huko, atakwenda zake kabisa huko, hatumuoni tena. Wakafanya lile la kufanya, mafahamu, wakamwambia babake kwamba tupe nasi Yusufu inda mataina, mafahamu, twende kastarehe, mafahamu, na yeye tutakuwa na yeye, hatuwezi kumwacha hivi hivi, tupe tupe. Wakampa, lakini akawahusia, mafahamu, kama hatuwezi kufanya hivi. Sasa kwa kwenda kule wakamtia katika kisima, mafahamu, kwa ufupi, mafahamu, wakapita msafara wenda zao Misri, mafahamu, katika kuteka maji Yusuf alikuwa ile ndoo akaishika na ndoo ile, mfahamu, ukiinua jamaa, maji mbona mazito haya, mafahamu, yamekuwa mazito haya maji, amini kwa nini hapa? Kumbe ni Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam. Tumefahamiana vizuri eh? Wakaenda zake Misri pale, akakaa kwa ule mfalume alikuwa kwa wakati ule, mafahamu, waziri alikuwa mkuu wakati wa Misri. Yakatokea mengi sana, ni kisa kirefu, lakini tunaeleza kwa ufupi tu. Yakatokea mpaka kutokea, mafahamu, na Nabii Allah Yusuf Mwenyezi Mungu akampa sura nzuri sana, mafahamu, alikuwa na jamali ya mvuto, mafahamu, wanawake alikibabaika wakimwona Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wasalam, ndo mle mke naye akababaika wa yule bwana, mafahamu, kawa haoni hasikii, mafahamu.
Na husemekana ule bwana alikuwa wala dhalin amin. Mafahamu? Tumefahamiana vizuri, yasemekana. Mafahamu? Alikuwa ni wala dhalin amin. Tumeshazuana kinaya, mafumbo haya, mafahamu, tumeelewana vizuri sana. Mafahamu? Na ule mkewe kali kijana. Sasa kumuona Nabii Allah Yusuf ale, kad hamma biha wa hammat bihi. Allahu akbar. Mafahamu? Sasa ndio Yusufu pale pokuja mpaka ndugu zake na ni marefu haya. Kisa kirefu kitakuja katika sura yake tueleze kwa urefu. Mafahamu? Mpaka ule bwana akafa, akashika yeye mamlaka Nabii Allah Yusufu alayhi salatu wassalam. Baada ya kushika mamlaka kama yale, ndio kamwambia muite na babangu aje. Babake uko wapi? Kanaan, pande za Falastini, mafahamu ya Jerusalem. Umeelewa vizuri? Tumefahamiana vizuri. Wakatoka na wale na ndugu zake, mafahamu, kwa ufupi na maelezo kwa ufupi, sio kwa urefu. Mpaka magharibi tukaeleza kwa urefu, mafahamu, kwa ufupi. Tumeelewana vizuri, eh? Walipokuja pale wakaja wakashirikiana na yeye Nabii Allah Yusuf, wakazaana sasa. Wapi? Misri. Wametoka wapi? Shamu, Falastini. Wamekuja wapi? Misri. Huko ndio hii sasa, udkhulu al-ardha al-muqaddas allati kataba Allahu alaykum, aliahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwarudisha katika kule watani wenu mlipotoka, ya baba yenu Nabii Allah Yaqub alayhi salatu wassalam. Mmenifahamu vizuri? Tumefahamiana, eh? Sasa ahadi yangu muridi katika mji wenu, watanukum, mji wenu ambao kwamba aliahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule Misri sio kwenu. Muona mmerudi sasa, mshatoka Misri. Sasa mnataka muukomboe ule mji wenu wa Misri. Uko wapi? Uko pambo za Sham na Palestine au Jerusalem. Mafahamu? Ya qaumi dukhul al-ardh al-muqaddasa. Tumefahamiana, eni ardhi, eni kaumu, ingiani katika ardhi al-muqaddasa allati kataba Allahu alaykum. Baada ya kutoka sasa wao, mafahamu? Kataba Allahu lakum, alio ahidia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo haikuja kataba Allahu alaykum, mfahamu? Haikutahadi kwa alaykum, imetaadi kataba Allahu lakum. Huko tumefahamiana, kutiba alaykum siyam, faradha alaykum, ile ala imejulisha ni faradhi. Kataba Allahu lakum, ahadi Mwenyezi Mungu ameahidi pamoja na nyinyi. Sijui umefahamiana vizuri. Kataba Allahu lakum, mafahamu? Tumefahamiana vizuri, eh? Tena msirudini bwana. Nabii Allah Musa sasa ndiye anaambia kutoka wahi na nani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa nani? Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Mfahamu? Akamwambia jamani, atwendeni, mfahamu? Wazi tumeahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tartaddu, mfahamu? Wala tarji'u mudbirina, msirudi nyuma, mfahamu? Khaufan, mfahamu? Kwa ajili ya hofu kama ilivyotuambia wadhihin. Walipofika pale Baitul Muqaddas, karibu ya hiyo Baitul Muqaddas au karibu ya Palestine, mfahamu? Nabii Allah kwa wahi kutoka na Mwenyezi Mungu, Nabii Allah Musa akawachagua watu 12. Ile tulizungumza 12 naqiban, tumefahamiana vizuri, eh? Kabla ya kuingia 12 naqiba, mfahamu? 12 wakubwa wao wale. Kuna kabila ilikuwa ni kabila 12, kila kabila ikichaguliwa mtu mmoja, mafahamu? Kwanza nendeni huku mkaangalie kuko vipi, mafahamu? Lazima tuangalie sasa, eh? Mko vipi? Tusiingie ingie tu bwana mpaka tujue, mafahamu? Ndio hila lil harbi, hizo hila za kivita, na lazima tufanye hivyo. Hata mtume tumeeleza, hata mtume alifanya hivyo wakati wa vita za Badri. Kawatoa baadhi ya masahaba kwenda kuchunguza, mafahamu? Hapa pangia wale walipoingia pale na kwenda kuwaona, akaona watu ni jabbarina. Yameingia masala wadham wale 12, wale 12 walipoingia ndani ya ule mji waone watu majabari, mafahamu? Majabari ni wenye nguvu na kutumia nguvu kwa watu na amri kwa watu, kutisha na watu, mafahamu? Ndio majabari hawa, mafahamu? Huyu ni jabari huyu, mafahamu? Manake hajali, mafahamu? Na atakalipitisha leo lile na likitakuwa atavuga vuruga, ni jabari huyo, mafahamu? Sasa akakuta watu majabari kwa njia mbili.
Jabari vipi? Kwanza ni mirefu hilo likanangili, kisa miguvu hili kiliangalia jitu chake mswali ya Mtume Muhammad, mafahamu eh? Wadhihin. Na ndio watu wa zamani walikuwa hivyo. Watu wa zamani walikuwa, Nabii Allah Adam alikuwa ni dhiraa 60. Dhiraa 60 wapi shekhe? Kule, mfahamu, dhiraa 60 kule, mfahamu eh? Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mfahamu, Nabii Allah Adam alikuwa dhiraa 60, ni 60 dhiraa, sio? Lakini kwa tena watu shuka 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 mpaka tumekuma sisi inna a'tainaka al-kauthar, mafahamu eh?
Dhiraa hii ya bibi.
Eh? Dhiraa hiyo. Sasa mafahamu, tumekwenda taratibu taratibu. Yankusu al-umri na yankusu badan, mafahamu. Watu walikiishi mpaka miaka 1000, 2000, watu walikiishi miaka 1000, 2000 mtu alikiishi, mafahamu wazi. Mfano tangu wakati wa Mtume mpaka sasa kuna mtu huko mpaka leo, lakini 1440 tu na nne, mafahamu, walikiishi watu umri wa miaka 1000, 1500, 2000 watu walikiishi shekhe, mafahamu. Leo hatupiti 70, 80, basi ni wachache wafikao 90 kwenda 100, 90 kwenda 100, mafahamu. Lakini tunakufa kwenye si 50 50, 60 60, 70 70, 80 80. Msali wa Mtume, mafahamu. Hakuna fikao 90 bwana, ila shadhi, ila mmoja mmoja, mafahamu.
Kasema qalilu ma yatajawazu.
Ni qalilu ma yatajazaun. Alisema ummati zangu umri wao baina 60 wa 70, ni baina 60 na 70 umri wao chache, shadhi hiyo, mafahamu, kuweza kupatikana kuzidi kama hivyo. Tumefahamiana vizuri. Ule mmoja mama alikuwa akilia amefiliwa na mtoto wake, jamaa wakaenda kumtaazi, mafahamu. Basi kumuuliza kwamba je, miaka mingapi? Kwamba miaka 500. Mtoto wake ni miaka 500, amekufa mdogo, amekufa mdogo, amekufa mdogo, miaka 500, mdogo habibi huyo. Mama analia, mtoto wake amekufa ni mdogo, miaka mingapi? Miaka 500. Tumefahamiana vizuri, ni mdogo sana. Kama wewe kufuliwa na mtoto wako miaka 2, miaka 3 hivi, mafahamu, mdogo sana. Watu walikuwa hivyo, mafahamu. Basi alipoongea wale kaona ni kauma jabbarina, mafahamu. Qalu ya Musa, waliporudi, mafahamu, wale watu 12, mafahamu, wale watu 12 waliotumwa na Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Ya Musa, inna fiha, hakika ndani ya mji fahamu huu Baitul Muqaddas, Ardhul Muqaddas, qauman, mafahamu, kuna watu jabbarina. Inna qauman fiha, inna fiha qauman, in qauman ni mansubu ya inna, mafahamu, wadhihin. Fiha muqaddam jar wa majruru, mafahamu, khabaru inna, maana yake inna qauman fiha, mfahamu, sio jabbarina. Tumefahamu sala wako wana majabari, hatuwezi kuwaweza sisi. Hofu kiwangia, qalu mu'tadhirina, mafahamu, ilhali ya kutoa nini udhuru, bidhufihim, kwa yule udhaifu wao, wa dhullihim, wal khawfu imeingia, wal khawfu wal jubni, mafahamu, wadhihin, musirrina ala almukhalat, waz kuingia kabisa. Nenda wewe bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna lan nadkhulaha, hatuwezi kuingia. Hofu hiyo, dhufu iman, mafahamu, unajua ni kitu ni nini dhufu iman, wadhihin, mafahamu, msimamo wa kupigana kwa mdia haingalii unini unguvu, mafahamu, unaangalia quwwatul iman, haiangalii quwwatul jasad, nguvu za jasad, nguvu za mwili, unaangalia quwwatul iman, mafahamu, imani wadhihin. Walikuwa na imani ya hali ya juu, sio usomi tu, uwe na iman, mfahamu, sio usomi peke yake, uwe na iman katika usomi wako, uwe na iman ya hakika. Mfano wa ule sahaba mmoja katika kwenda kupiga vita akateka mateka, basi wakaja watu wenyewe kumkomboa, akamwambia dirhamu 1000, dirhamu 1000.
Basi alipoulizwa, mbona umewapa kima ambacho kwamba ni kichache? Akaambia, wallahi mimi sijui ila 1000 tu basi, mwisho wangu hesabu yangu ni 1000, zaidi ya 1000 sijui, ndio maana nikakubali kwa elfu elfu. Sijui umenielewa vizuri au nini? Lakini walishinda. Hisabu hajui ni mpaka 1000 tu, ukwenda nje mbele hajui, sahabatu Rasulillah. Lakini wakashinda. Walishinda kwa nini? Iman wal quwwa, iman wal quwwa. Sasa dhaifu iman itakubabaisha. Mafahamu eh? Tumefahamiana vizuri eh? Wa inna lan nadkhulaha, na sisi hatungii huko. Tukwambia kabisa, mafahamu eh? Yameingia masala la nastati'u, hatuwezi kupambana nao watu kama hawa. Watu ajisami zao ni kubwa, miili yao mikubwa, mafahamu, nguvu zao kubwa, warefu, hatuwawezi sisi, ni wakubwa sana. La qudrata lana ala qitalihim, hatuna uwezo ni kwa huwa watu kama hawa. Wakitoka basi, mfano wakati achia mji sisi tutaingia, hata yakhruju minha, mfano inna la nadkhulaha, sisi hatungii katika mji kama huo, hata yakhruju minha, mpaka watoke, hata yakhruju minha, mpaka watoke katika hono mji. Fa in yakhruju minha, wakitoka, fa inna dakhilun, mfahamu, sisi tutaingia, kwa sababu sisi la qudrata ala qitalihim, mfahamu, pamoja umetuamrisha lakini hatuna uwezo. Fa in kharaju wasallamu lana, mfahamu, al-ardha min ghairi qitali, basi tutaingia sisi. Lakini wale kwa kufuata amri, hakuna kitu kufuata amri ya Mwenyezi Mungu, na mpaka kwamba Mungu ameambia ni kwamba ataweza kuwanusuru, pamoja na kwamba wale ni mijabarina, pamoja na nyinyi udhofu wenu, lakini ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mpaka kuambia haya ni kwamba inawezekana Mwenyezi Mungu akawafanyia hilo. Mafahamu wadhihin, amri ya Mwenyezi Mungu, hamuna khiari katika amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa upasito wao na qasiyatu qulubuhum, zimesusua nyoyo zao, mafahamu wadhihin, wakawa wanamgilia na Mungu pia, hatuwezi kuingia. Baada ya Mungu kuambia ingieni, amri ya Allah, amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio aiwaye siri, yeye ndio aiwaye, mafahamu, hakika ya mpaka kuambia ni nyinyi, yeye ni muweza. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, mafahamu wadhihin, mafahamu sahibu alquwa shajaa, mafahamu, tumefahamiana shujaa na iman, tumefahamiana vizuri. Fa inna dakhilun, sisi ndio tutaingia. Kwa hivyo hatuwezi kabisa mukhalafata amri llah, mbona ukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini qala rajulani, mafahamu ndio, qala rajulani, wakasema watu wawili, minalladhina, kutokana na wale ambao kwamba yakhafuna, wanaogopa, an'ama Allahu alayhima, Mwenyezi Mungu amewaneemesha. Waqala rajulani, wakasema watu wawili, minalladhina, kutokana na wale ambao kwamba yakhafuna, pana mafulu imeondoshwa, yakhafuna Allah, mafahamu, yakhafuna, wanamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An'ama Allahu alayhima, mfahamu, na ndio maana akaondosha isiye min tikirari, yakhafuna Allah an'ama Allah, mfahamu, wadhihin, an'ama Allahu alayhima. Swali Mtume Muhammad aliwaneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alayhima, yula hao watu wawili. Ni watu gani hao wawili? Mafahamu, walioambia wale, mafahamu, waliambia nini? Udkhulu alaihimul baba, udkhulu alaihimul baba, mafahamu, ngiani katika mlango maalum. Hapo pana alifu na lamu, shekhe akwambia udkhulu baba, udkhulul baba, albab, kuna mlango maalum huyo, mfahamu. Kuingia kwa mlango hono huu umezungia nyinyi, umeona hiyo, lakini mkiingia kwa mlango hono maalum basi mtakuwa nini? Mafahamu, udkhulu alaihim baba, mafahamu, baba almadina, huu mji, mfahamu. Fa idha dakhaltumuhum, mkiingia, fa innakum ghalibun, hakika nyinyi ni wenye kushinda.
Hao watu wawili, mafahamu, waliambia wenzao, fahamu, wale 12, watu wawili hao ni katika wale 12, hao watu wa 12, hawa wawili katika hawa watu 12, mafahamu, kuambia wale watu 10 sasa, mafahamu, ambao kama ni rajulani, kuambia hawa waliokwenda kufanya uchunguzi kule na huku kurudi kutoa jawabu. Tumefahamiana vizuri, kumpa Nabii Allah Musa jawabu, mafahamu, ya jawabu ya kwamba hatuwezi sisi kuingia, mafahamu, majabarina wao wana nguvu, wana hivi, wakitoka basi sisi tutaingia, mafahamu, wakituachia hawa wakarudia. Qala rajulana, sivyo hivyo, mafahamu, wadhihin, mfahamu, rajulani min alladhina, wale ndio min alladhina ambao kwamba, mafahamu, yakhafuna an'ama Allahu an yakhafuna, wale Mungu aliwapa hofu, mfahamu, ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa hawaogopi kusema ukweli. Swali Mtume, mfahamu, wadhi, sema ukweli, na yakhafuna, wale wale muogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wafahamu, wakama na imani. Tumefahamiana, wakamwogopa Mwenyezi Mungu katika wale wawili, Yushau, mfahamu, wadhihini, Yushau bin Nun na mmoja ni Kalibi. Hawa wawili walisema ukweli, hawakuficha, wakwambia turudini, tuwapigeni, tukiingia tutashinda tu sisi. Mafahamu, wadhihin, bora ni quwwatul iman, mafahamu. Falibratu laysa bilquwa, ibra sio nguvu, wala bilkuthra, wala si kwa wingi, walakin bilauni ilahi, lakini kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mafahamu, wadhihin. Fa in dakhaltumuhum fa innakum ghalibun, hakika nyinyi mtashinda. Mafahamu, mlango huu tusirudi nyuma. Yakhafuna, wakimwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An'ama Allahu alayhima bil imani wat ta'a wat tawfiq. Tayib, mafahamu, yakhafuna Allah, wanamwogopa Mwenyezi Mungu. Muogope Mungu peke yake, simuogope mwanadamu kama wewe. Wale ambao kama wana msimamo au kuogopa Mungu, au kuogopa ndugu zao wale 10 na 10, wafahamu, wafichia kweli, bali walisimama kuitetea haki. Mafahamu, na wewe usiogope, haki iko, iseme ile haki. Wadhihni, usimwogope illa Allah, ila yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahadhani rajulani min alladhina yakhafuna Allah wala yakhafuna an-nasa. Usiogope watu, heshimu watu. Kuna heshima na kuogopa, shekhe. Kuna heshima na kuogopa. Muheshimu mtu, heshima, lakini sikumwogopa mtu. Heshima mtu, sikumwogopa mtu. Sallallahu alaihi, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe bado kimtii baba yako, sio unamwogopa, unamuheshimu, ni baba, daraja yake ya ubaba unamheshimu, unampa heshima. Unafahamu? Kumtukuza ndugu yako mkubwa ni heshima, si kwamba unamwogopa, heshima ile. Unafahamu? Wadhi, tunaheshimiana. Sasa lazima anzilu nasa manazilahum, tuwakeni watu katika daraja zao. Lakini jambo la haki hata babako mwambie. Kwa taratibu mwambie kwamba yabo la takhafu, mafahamu, la takhafu waladak, mafahamu, usimwogope mzee wako, mafahamu, kwa kuteteleka ukasema au ni baba ukamwogopa. La, usimwogope shekhe, mafahamu, mpe heshima, mafahamu. Kwa hivyo ni lazima umwambie la yakhafuna, ndio hawa watu la yakhafuna laumata laim, mafahamu, hawaogopi tayo la mwenye kutaya, tayo la mwenye kutaya, lawama za wenye kulaumu, bali yeye anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri. Katika haki usimstahi mtu, katika ukweli usimstahi mtu, mafahamu yoyote, hata kama babako, hata kama ni mamako, hata kama ni mwalimu wako, hata kama ni nani, mafahamu, kalimatu, hata kama ni mfalume, kalimatu jairi sadaqa, mfahamu, kilima kumbele ya jairi ni sadaka pia kama utaweza. Tumefahamiana vizuri, Wazi. Ndio ule Imam Ahmad bin Hanbal akaogopa aliposimamishwa ndani ya Qur'an, ndani ya mimbari. Masala yalikuwa wakati huo Qur'anu makhluqun am ghairu makhluqin, yalipasua tu. Na wakati huo ilikuwa itikadi ni itikadi ya kwamba ya ile madhhabi ya nini, ya madhhabi ya Mu'tazila, yameenea Mu'tazila.
Mafahamu, Mu'tazila ni madhhabi katika madhhabi ya aqida. Tuelewe kuna madhhabi ya aqida, kuna na madhhabi ya fiqhi, kuna na madhhabi ya tasawuf. Mafahamu hizi zitu zitatu. Sasa wakati huo walikuwa ni wakati kwamba umeenea aqidatul Mu'tazila. Mafahamu, kuna aqidatul Ashaira na aqidatul Mu'tazila na aqidatu, mafahamu, yani al-Maturidiyya. Zilikuwa akida hizo. Sasa wakati huo ulikuwa kuna akida ya Mu'tazila. Mafahamu, wazi. Mu'tazila, mafahamu, Mujassima ni hawa wa sasa mawahabi. Wewe umenikumbusha kuna na madhhabi al-mujassima. Mafahamu, madhhabi al-mujassima ni madhhabi ya kumfanya Mungu ni kiwiliwili. Mafahamu, sallu ala Muhammad. Bali umemfanya Mungu baniani. Mimi nasema umemfanya Mungu baniani haswa. Mafahamiana vizuri eh? Wazi. Maana yake Mungu ana mikono mmoja, Mungu ana mikono miwili, Mungu ana mikono mingi. Sasa tukifasiri dhahiri yake ni maana kwa madhhabi al-mujassima kwamba Mungu ana mikono miwili kama ule Mungu wa baniani ana mikono tele. Mafahamu huko na huko. Madhhabi al-mujassima ni kwamba wao wanafasiri zile aya za Mungu dhahiri yake, hawafai kutawili, mafahamu, kwa kulingana na laiki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna vitu vingine huwa ni hivi lakini haziwezi zikawa hivi. Sallallahu alayhi. Mafahamu, lazima wakhfid lahuma janaha dhulli. Haya naambia ni fasiri yake dhahiri, wamiminie wao ubawa wa udhalilifu. Kwa wapi una ubawa? Wamiminie wao ubawa, wamiminie wao wazee wawili ubawa wa udhalilifu. Ubawa uko wapi? Ubawa wewe una ubawa? Mwenye ubawa ni ndege. Manake pale huwezi kufasiri junaha ni kwamba ni ubawa, na junaha ni ubawa, junaha ni ubawa lughatan, mfahamu eh? Lakini huwezi kufasiri pale junaha ni ubawa, utakosea sababu binadamu hana ubawa, mafahamu eh? Sasa Mungu kwambia wamiminie wao ubawa wa udhalilifu, ubawa. So wewe huna ubawa shekhi, na Qur'an imesema junaha, junaha ni ubawa. Unafahamu eh? Ni lazima uondoke katika fasiri yake ili uipe tafsiri ya kuelekeana na lile jambo, kuelekeana na lile jambo. Sijui umefahamiana vizuri eh? Ni lazima hizo Qur'an wakati mwingine hazifasiriki dhahiri zake, huwezi kufasiri dhahiri wakati zingine, hasa katika ni ayatun mutashabihat. Kuna ayatun mutashabihat, tumefahamiana vizuri mafahamu, mutashabihati bi khalqillah, mafahamu na Mungu kama yadullah, Mungu ana mkono, mafahamu eh? Udhi wayabqa wajhu rabbika, Mungu ana uso. Sasa hapo kweli Mungu ana uso? Hatuwezi kumfasiria dhahiri, ni lazima tuondoke katika hafidh kwa kulingana na jalali ya Allah na ukamali wa Allah. Hatuwezi kumfasiri hivyo kwamba Mungu ana mkono, Mungu ana uso, mafahamu eh? Ndio, hatuwezi kufasiri hivyo hapo. Sasa ukisema hivyo, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, utasalia uso wa Mungu siku hiyo, mikono hakuna, miguu hana, tumbo hana, ni kichwa tu, ni uso tu. Ndio madhahiri yake. Wayabqa wajhu rabbika, wajhu tukifasiri ni uso, ni maana Mungu ana uso, utabakia uso tu, mikono hakuna, miguu hakuna, tumbo hakuna. Mafahamu ya Mungu sivyo, haiwezekani hivyo. Mafahamu alkamalu lillah. Tumefahamiana vizuri eh? Mafahamu yako utoke katika tafsiri yake ile ya dhahiri uende katika tafsiri yake isikuwa ya dhahiri wa dalili. Mafahamu, huwezi kuondoka ila bidalili, lakini kuna zingine hazingii fasiri zile mpaka uondoke katika fasiri ile yake ya dhahiri ya hakika, utoke pale uende katika fasiri nyingine sio yake, kwa kulingana na dalili na sultani. Tumefahamiana vizuri? Tayib, tumefahamiana. Tumekoma wapi? Tumetoka kwenye maudhui.
Madhehebu ya Mu'tazila.
Madhhabi ya Mu'tazila, mafahamu eh? Mafahamu madhhabi ya Mu'tazila. Habib Sid nani Imamuna Ahmad alipoambiwa Qur'anu makhluqun au ghairu makhluqin, mafahamu tumefahamiana vizuri, akasema ni ghairu makhluq. Sababu Mu'tazila mfahamu wanaitakiji Qur'anu makhluq, tabia Mu'tazila.
Tumefahamiana? Sababu ikiwa ni ghairu makhluq basi ni Mungu wa pili. Wao dalili zao msale Mtume. Sijui mfahamiana? Sababu asiokuwa makhluqi ni Mungu tu. Sasa ikiwa ni Qur'ani ghairu makhluqi basi nao ni Mungu wa pili. Tumefahamiana vizuri, eh? Lakini hakujali. Sisi madhhabi al-Ashaira tunasema Qur'anun sisi ni ghairu makhluqin. Mafahamu? Wao ndio walisema makhluqun. Ikitokuwa ni makhluqi basi ni Mungu wa pili. Tumefahamiana vizuri. Sisi tunaitakidi kwamba maneno ya Mungu ni al-azali wal-azali wal-azali. La mfahamu, la awala lahu wala akhira lahu. Tumefahamiana vizuri, eh? Mafahamu? Mbele ya umma kotini na mbele za watu, na wale ni watu ambao kwamba wasema kinyume chake. Mafahamu, eh? Wazi kwamba Qur'ani makhluqu, ya hakujali. Kasimama mbele ya mimbar akasema nini mbele ya koti? Hakujali, kaitetea haki yake lile kwa itikadi yake na msimamo wako. Na wewe itetee itikadi yako kwa msimamo wako. Sala Mtume Muhammad, la takhaf, mafahama, law matalaim. Tumefahamiana vizuri, eh? Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Mafahamu, kwa Mwenyezi Mungu tawakkalu, tegemeeni, mfahamu, pamoja na matendo yenu. Wallahu wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Lakini in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi muslimin, basi msitegemee Mungu. Lakini in kuntum mu'minin, basi mtegemeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kesho tutaendelea na kisa chetu hiki inshallah taala, tukimalize mafahamu